Unajua leo test kuna watu wamekuwa wakisema sijui ni idea wenyewe tunaibia, sijui kuna mtu mwenye alikuja nazo na sisi tukaanza hakuna content mpya kwa hii dunia. So kuna huyu dem sijui anajiita sijui akina sijui JNC.
JNC.
Tunasema yeye ndo alileta. Si ati alileta, it's just that sisi kama mi for, no, for example hata ukipitia kwa channel yangu. It's just that maybe mimi nilifanya but haikupata ile for views mingi, lakini mi I started zamani na before anybody else aanze Kenya. Unaona? Siwezi kudanganya. Then sasa hao sasa ndo wakakuja wakapiga kina The Pluto wakakuja baadaye after sisi tumeanza zamani sana. So me I am very sure that Madcaps TV ndo ilikuwa ya kwanza kufanya loyalty test.
Yo, watu wangu wa power, mambo vipi popote mlipo eh? Katika kipindi maalum cha makala ya stori yangu tumeweza kutembea katika street ya Kenyatta University, na tukifika huko guys, hatuendei mtu mwingine, tunaendea wale wasi ambao wamekuwa wakipiga trending, na hatuzungumzii mwingine, tunazungumzia King Shadi Classic. Mambo vipi bwana?
Poa sana.
Napenda kazi yako sana sana sana.
Ah, asante, nashukuru.
Kwanza intro, hebu kwanza tupatie intro kidogo.
Intro gani?
Intro ile yako unachapanga kwa hizi kazi zako bwana.
Okay.
Yeah.
Yo, what's up going? It's official MC King Shadi Class and this is Madcaps TV kama K kama and we're back again in the streets of Kenyatta University about tuendelee kusanitize. Au sio? So ladies and gentlemen, na leo niko na couple ingine hapa hivi tutawajua majina. Yeah.
Sawa sawa bwana.
Yeah, man.
Bwana, kuna fan fulani aliniambia nikuulize kwanza tukipatana, kitu ya kwanza kabla hata ya kujua jina lako, kujua kitu yoyote, ni wewe unafanyianga Airtel nini voice over?
Yeah, kuna zingine bado nafanyaga Airtel. Kuna hizo zenye unasikia ilikuwa nasemaga karibia karibia customer pale line Airtel free of charge kisha tunakuzawadi. Hizo ni zingine si tulikuwa tunatengeneza. Na kama mlijua aje bana?
Bana, kuna mafans bwana wamekuwa wakifuatilia na wanapenda kazi yako na that's why wakasema nikuulize bwana.
Oh. Okay.
Kwa sababu wanalinganisha hiyo sauti wanaona zinafanana.
Sawa, wazi wazi.
So King Shadi Classic, majina yako halisi?
Oh, jina yangu ni Shadrack Mwangi. Mbogwa.
Shadrack Mwangi. Ndio maana Shadi Classic.
Yeah. Yeah, King Shadi Class. Yeah, man.
Shadi Classic ametokea maeneo gani labda?
Anatokea upande wa Nakuru County. Yeah.
Nakuru County kwa Lee Kinyanjui.
Bana, Moloko. Huko
County namba ngapi?
huko sijui namba ngapi bana. Mimi unajua sasa mi bora niko.
Ai.
Sijui ni 30 nini, sijui, I'm not sure.
Shadi, unatoka kaunti yenu na unajua hata ni namba ngapi?
Hiyo sijui.
Ama ni venye maisha ya Nairobi?
Hata Nairobi sijui hata ni namba ngapi. Mombasa tu ndo unajua ni number 1, sio? Sasa Nakuru County Molo constituency. Kwa tunapanda viazi vibaya sana.
Ukasema sasa ukuje uzipandie hapa Kenyatta University.
Bana ni kuchachisha tu.
Naona hapa bana watu wanakutambua bana. Nimefika wakaniambia, unakuja kutafuta Shadi.
Lazima bana.
Kazi nzuri bana.
Huko. Nashukuru.
So before kufanya content creation, kwa sababu kazi yako ni nzuri pale mtandaoni. So before kufanya content creation ulikuwa unajihusisha na nini?
Yeah, so mi nilianza kufanya content creation zamani, yeah? But venye nilifika maybe tuseme for example venye nilifika campus ndo nilijua sasa naweza anza sasa kutumia kamera niingie YouTube nitengeneze YouTube content. But sasa zamani nilikuwa tunafanya zile tu ma stand up comedy na perform mbele ya watu nini kukiwa na events. Yeah, but sasa unajua sasa mimi sasa nimekuwa student. So when sikuwa nafanya content nilikuwa tu student. Sijakuwa nikifanya kitu kingine. Yeah, that's that.
So kama bana ufike pale uchambue chambue.
So mimi nilikuja Kenyatta University just to get a chance to showcase my talent. Unaona? Kwa sababu nilikuwa najua Kenyatta University nakuwa na chances mingi sana kuko na amphitheater. As in Kenyatta University ikiwa ni mambo na talent inatambulika.
Yeah.
Lakini sasa venye tuifika corona nayo ikahita, we didn't get a chance to, unajua sasa hiyo hakuna mambo ya kupatana, watu hawezi kuja crowd. So hakuna hizi my events. So I was kind of disappointed, nikaona I need to start something else.
Yeah.
And that's how nikaamua, okay, let me go to YouTube. At least now I start making my because nimekosa ile audience.
Yeah. Yeah.
Unaona ile live audience. So nikaamua niingie YouTube nianze kutafuta audience yangu sasa nijitengeneze.
Yeah.
So unaona nikaanza na watu wawili watatu. Yeah, and so far
Na naona sasa hivi audience imekukubali.
Wakia kidogo kidogo tu.
Juu ni kazi nzuri by the way.
Bana, lakini tume struggle.
Na ulijoin lini Kenyatta kama hapa shuleni hiyo campus?
Ni mwaka mzima. Huku nilijoin tu I think ni last year, yeah, last year mwezi wa 8.
Last year. Na watu wakakutambua hivyo hivyo.
Sasa, pole pole tu. Sasa venye sasa nilijoin, so ndo nikaanzisha hiyo Madcaps TV. Sasa venye nilianzisha tukaanza tukiwa wengi, wengine
Madcaps TV ni ya kwako?
Ni mimi ndo nimeanzisha, mimi ndo CEO. But sasa niko na a team ya watu kama 10 ambao tunafanya nao kazi. Yeah, tuko na cameraman, tuko na producer. As in tuko, it's a team. Yeah, lakini sasa mimi ndo nilianza. Though tulianza tukiwa wengi, challenges, wengine waka give up. Yeah, tukakaa like kuanzia tulianza mwezi wa pili hii mwaka. Tunaona mwezi wa pili tukakaa mpaka mwezi wa 10.
Ndo ilikuja kupick bana.
Ndio ikakuja ikakubali.
Hey, lakini though sasa hiyo tulikuwa tunapata tu clout pale TikTok zina trend, lakini sasa unajua TikTok hata ina trend tu, watu tu wanacheka, but they are not appreciating. Yeah, so at least nowadays naona at least YouTube imeanza kukubali kidogo, though sio ati ni sana, ni ile tu tunaanza tu.
Yeah. Ni nini ambayo imekukeep going sana?
Wacha niseme mimi venye tu nimeumbwa, I'm so napenda kukuwa persistent na kitu yenye nafanya. So far wacha nikwambie, like for example, I've never earned something na tunaweza kwambia I've earned something out of maybe content creation. Lakini nikiona tu namba zangu zina grow, hata kama ni kila siku napata more five more followers, that's what keeps me going. Ile kupata the fact that napata one more follower leo, kesho mwingine hivyo, that's what motivates me and I continue. Yeah, that's nothing that naweza sema ni juu nalipwa ama juu ya nini. Just ile tu I see myself growing, it keeps motivating me. Exactly.
Feeling kwamba your content pale YouTube ni TV. Madcaps Comedy TV, right? Ama theater?
It's Madcaps TV. Yeah, ilikuwa, wacha nikueleze, ilikuwa inaitwa Madcaps Comedy Theater nikianza, and so sasa hiyo tulikuwa tunafanya comedy peke yake.
Madcaps TV.
But sasa nikaangalia nikaona kuna talent zingine tunalalia, unaona? So naona kuna mtu mwenye ako pale but yeye hawezi fanya comedy. Yeye ananiambia mimi ukinipea tu niende nikafanyia watu interviews huko ama niende nikaprank watu, ah, hiyo nitafanya vizuri. So I was like, why don't we consider tuache, unajua sasa ukisema comedy, it's just pure comedy.
Yeah, umefungia watu wengi.
Yeah. So ndo nikaibadilisha and immediately nibadilisha tu hivi nikaita Madcaps TV, hata ikumaliza wiki. Yeah, nikakuja tukaanza kutengeneza hizi content za streets na ikaanza sasa kupika at least. Yeah.
Na hawa watu labda wakati ulipojoin, najua kwamba ulikuwa mgeni, tunawaita freshers, eh? Ulikuwa freshers. Hawa watu wenye ulikuwa unafanya nao hiyo TV walitoka wapi? Ama ulitumia njia gani kuwapata?
So no, I was so determined I want to become a content creator. So venye nifika tu nikaona hakuna zile mashow zenye nilikuwa nasikia sijui kuna freshers bash, sijui inaweza perform, hakuna. I was like, now I need to start becoming serious. That's why I just created a WhatsApp group na nikashare kwa group zenye zote nilikuwa za shule, and people joined, like 100 of them. And then I talked to them, I met with some of them physically and I was able to select. Najua huyu ako serious, then nikawafanyia ka auditions kidogo kidogo. Yeah, I was able to select the best. Though sasa wengine walitoka tena, unaona, but sasa tuka remain. Some of them ni mimi ndo nimewatrain. Hata wenye unaona pale wanafanya acting mzuri saa hii wanatambulika pale KU, everybody mwenye anafanya communication anawaita kuja twende tukafanye, nipe wasichana wawili nikafanya nao, lakini nimewatrain from zero and right now wamefika penye wamefika.
How do you feel wakati mtu mmoja wenu katika hiyo TV, Madcaps TV, ametolewa hapo na ameenda kufanya kazi kwingine? Una feel aje?
So na feel motivated, eh? Na feel naona kazi yenye nafanya at least iko appreciated and it's my happiness nikiona mtu nimemtrain amejua. So kama kuna watu nimemtrain wamekuwa cameraman, mtu hata life yake yote hakuwahi guza kamera, lakini pole pole namfunza pale, tunagombana kidogo na anaelewa. So nikimwona maybe ameitwa mahali pengine ende akaproduce ama akashoot, unaona anafurahia, naona ni kama venye mzazi anafurahia saa kama wewe sasa uko huku, anafurahia akiona mtoto wake ana grow, yeah.
So sasa hivi naona kwamba kana kwamba umemeja sana na loyalty test. Kwa nini ukaamua hiyo idea?
Oh, kama venye nilikuwa nakwambia ni loyalty test, zimekuwa, it's a good idea kwa sababu at least unaweza kupata ziko na following, unaona? But unajua loyalty test kuna watu wamekuwa wakisema sijui ni idea wenyewe tunaibia, sijui kuna mtu mwenye alikuja nazo na sisi tukaanza hakuna content mpya kwa hii dunia. So kuna huyu dem sijui anajiita sijui akina sijui JNC.
JNC.
Tunasema yeye ndo alileta. Si ati alileta, it's just that sisi kama mi for example hata ukipitia kwa channel yangu, it's just that maybe mimi nilifanya but haikupata ile for views mingi, lakini mi I started zamani na before anybody else aanze Kenya, unaona? Siwezi kudanganya. Then sasa hao sasa ndo wakakuja wakapiga kina The Pluto wakakuja baadaye after sisi tumeanza zamani sana. So me I very sure that Madcaps TV ndo ilikuwa ya kwanza kufanya loyalty test. Nakumbuka video ya kwanza nifanyia zamani sana bana, 3 months ago.
So wakati anaposema kwamba ni wao walikuja na idea, bado ilikuwa Kenya lakini iko imepika.
Tulikuwa tushaanza na wengine walikuwa wameanza, ni venye maybe yeye alibahatika tu ama maybe alikuwa na following nyingine hapo, so maybe alikuwa yeye ako na kama, unajua si ndio sasa tulikuwa tunaanza, maybe yeye alikuwa na following. Sasa mtu kama The Pluto huwezi mlinganisha na mimi. Yeye already alikuwa sijui 80,000 subscribers.
Alikuwa na
80,000 nao ni watu wengi sana, mimi nilikuwa zero. Unaona, so yeye at least yeye obviously akianza na 80,000 following, yeye at least that's why ana grow haraka. Lakini sasa sisi ndo tunajiaminia, sisi ndo tulianza. Ni venye tu kupika.
Na sasa katika idea nzima ya loyalty test, labda ni nani ambaye una look up to?
Ati mwenye na
Unaangalia nani sana sana?
Sasa najua huwezi angalia mtu juu unajiaminia, wanafaa waniangalie. Lakini sasa obvious huwezi kosa watu wenye wanakuinspire you keep growing. Sasa kuna hao akina JNC. Hata kama nilianza mbele yao, bora unajua hata ukianza kama mnakimbia then uanze mbele, kuna mwingine anaweza kuja na akupita.
Lakini
So you'll have to ask yourself, yeye alitumia mbinu gani akakuja akakupita. So mi maybe naangalia akina Chero, naangalia akina The Pluto, kuna wengine akina Drive 254, ni wengi akina John Cena, hao ni marafiki zangu na nawaangalia sana.
So sasa hii kumekuwa na nini kwamba watu wengi katika idea nzima ya loyalty test ni kwamba wana script. Are you one of those who guys who script?
Hadi jua anakaa aje ba. Unaweza aje na script atuambie watu atukujeni mpigane mlimane mangumi. Unajua watu are very funny. There's no way ati naweza kuja kaa wewe nikupata na demu yako mnakunywa kasoda. Sasa nikwambie aje? Ah, wacheni kwanza na soda yenu, kujeni mlimane mangumi. Wewe unaweza itikia?
Hakuna mtu anaweza itikia.
Ati sasa wazazi wenyu wakuonage aje ulienda campus then wanakuona ukilimana mangumi ati juu umenyang'anywa dem. Mimi hata sasa dem yangu nisikie sijui ana cheat, siwezi pigana. Ni kila mtu kuna venye na react. Na maybe wewe kuna mtu wenye akichitiwa yeye anapigana, mwingine yeye ananyamaza, mwingine yeye anatoka anaenda. So sisi tunapataga tu watu. Maybe sasa kama wenye wamekaa huku, maybe unaweza unamuongelesha unamuuliza, okay, ni aje mnyiwa nyinyi mna date? Okay, so kama mna date tunaweza wafanyia loyalty test. So si ati wanaitikiaga, unaweza uliza watu kama 15 mmoja aitikie. Unaona?
Kwanza kitu ya couples, eh?
Alafu then kwa hizo mmoja akitikia tena ufanye kama tatu. Kwa hizo tatu zimefanya hiyo siku moja tu ndio itakuwa mzuri. Juu maybe wengine walifika mahali after ndo mumeanza wakatoroka wakaenda. Wengine maybe walipigana vibaya huwezi weka. Wengine walitusiana huwezi weka. Kuna place mpaka tunapiga kwa sisi maproducer.
Nyinyi wenyewe. Ishaitokea kwamba ukapigwa kwanza?
Ai, ya si hebu wenye wanawatch waende waingie tu Madcaps TV. Alafu angalia kuna video fulani hiyo jamaa alikuwa alipatikana akicheat. Then dem akapasua simu yake. Sasa si alikasirika akaninyang'anya yangu.
Na kukaharibika tu hivyo.
Na hii na kanilima ni vizuri tu natembeaga na watu wangu at least.
Mnasaidiana.
At least wananisaidia kunikinga nisilimwe mangumi bana.
Naona kwamba katika loyalty test yako umejimeja sana sana na hapa KU. Hivi unahisi kwamba watu wa KU bwana wako loyal?
Though nasonga nimeenda mpaka Nairobi University. Lakini sasa naanzia KU. Unajua you charity begins at home. Lazima kwanza tu sanitize. Sasa hata watu wa KU wakiniona kwanza wanapotea. Juu wanaona
Washatambua wako loyal ama
wanapotea juu hawayuko loyal wengine. Sasa unajua wanaona nitawasanitize.
Utaharibu.
Najua obvious sasa kama wewe una cheat, nikiwa approach na dem hacheat, dem ataitikia. Na akiona ukipotea atajua una cheat. So inakubidi usimame. So wanapoteaga mbio, wanakiniona wanajifanya wanajipia shughuli wanaenda.
Sasa kuna hili swali ambalo nataka sana kuuliza hawa watu ambao wanafanya loyalty test. Kwa sababu ni kitu ambacho kimeibuka tu ghafla, si ndio? So ni plans zipi ambazo umejipanga japo leo kuamke asubuhi kesho hakuna ama loyalty test imefifia? Una plans zipi kuhakikisha kwamba channel yako itazidi kugrow?
Oh, okay. By the way, unaona hii loyalty test itaisha within few weeks. Hiyo sasa nayo si ati nakudanganya. Unaona some few weeks to come or month itakuwa ishaisha.
Na ni kwa nini unafeel itaisha haraka hivyo?
Oh, it is just a wave. It's just a wave. Ni kama tu gengeton tu. Though sasa kuna wenye unaona kama gengeton silikuja na ikaisha. Wenye walikuwa wameshaji establish si bado wako.
Bado wako na jina.
Kuna wenye waliji establish na hiyo gengeton na bado watu kama akina tuseme kama Ethics. Si bado hata kama wanasikika tu. Tuseme mtu kama Reckless, yeye bado yeye ni superstar hata kama gengeton ilisha. But sasa kuna wengine walikuwa wamekuja na waliisha juu maybe walitumia hiyo opportunity badala wajitumie ku grow, wakaenda kulewa, kuchachisha, kuringa nini, hawaku create connections. So sasa hii nataka before lote zikuje ziishe ile nini watu waache kuwa na interest nazo, tukuwe tumesha grow audience mzuri. So tu venye zitaisha hivi, ma audience wenye utakuwa nao, maybe ma subscribers, tutawaambia, "Okay, now we have changed our content to something else," of which sasa siwezi waambia direct kenye itakuwa juu unajua sasa we are selling an idea to someone, eh? But it's just something related to mambo mingi in fact grading kwanza nangoja tu nifike 10,000 subscribers.
Kuna plans umepanga.
Unaona mkinifikia 10,000 subscribers, vitu kali sana zinakam. Nimetengeneza deals pale, watu watafurahia. Kuna mashow tunaleta pale and then bado kuna show za mambo tu na macouples, lakini sio loyalty test.
So guys, nataka tufikishe hiyo 10K subscribers. Amesema anataka tufikishe 10K subscribers. Tujue the new plan ambayo yeye mwenyewe ametupangia. Na nataka pia nikuulize, labda ulisikia hii story ambayo Mr. Pastor T, unamjua?
Yeah.
Unamjua?
Pastor?
Pastor anaitwa Pastor T.
Oh, Pastor T, yeah.
Unakumbuka kwamba kuna kitu ambacho alisema kuhusu stories za loyalty test?
Sasa sijui mbona anatuingililia. Eh? Alikuwa anasema aje?
Alisema kwamba watu kwanza, watu wa loyalty test, hii mambo wanafanya ni kama haifai kufanywa in public kwa sababu ni kama muna show up violence to the world.
Ai. Ah, kuna violence. Kama ni violence, polisi wangekuja washatushika. Kama ni law, hakuna.
Mnapiganisha watu kwa barabara.
Watu ni watu wazima.
Alafu mkionyesha venye familia zinafaa zifight na ni young couples ambao watu wako mature. What do you have to say about that?
Ah, huyo na yeye. Sijui sisi tunaona si hatumuingilii mambo yake. Si hafai. Hii ni content creation. Na unaulizaga mtu, uko ready tufanye loyalty test? Una cheat? Hapana, mimi si cheat. Na una cheat? Hapana. So tufanye loyalty test. Sawa, tuende kazi.
Wanakubali wote.
And then tuna make sure tuko na security pale ama watu tu, si lazima watu tu wenye just in case vita ianze. Umesikia mtu alipigwa akakufa ama mtu alipigwa akavuja? Hakuna, ni ile tu wanabishana tu.
Hakuna.
Wewe kwa nini wewe hawezi fight? Ukiona maybe kunataka kukuwa na fight, mnawazuia, mko na watu wenye wanakusaidia. Wasipigane. So wacha tuseme haiwezi cause vita. Hakuna vita inaweza kuwa ati vita ya ukweli. Ni ile tu maybe vita ya maneno. Yeah.
Ile ya kuvurugana tu hapa pale.
Obvious pia yeye sasa hivi akikosana na bibi yake, obvious huwezi ongea vizuri ati "Hey, you many cheat." Ah, okay, sawa. Ah, obvious kutakuwa na kavurugu kiasi, lakini they won't really fight because ni watu wazima.
Lazima kukuwe na ni kweli, ni kweli.
Unaona mtu ako kwamba si mtu mjinga ati wanalimana mangumi wanapigana. Kama ni hizi lote zinaharibu, ingekuwa ukisikia si zamani ulikuwa unasikia watu wanauana na mapanga. Kutoka lote zikuje mwaisikia. Siku hizi watu wanakaa wakiwa ukiwa fit umesafisha form. So hizi lote zinasaidia hata mambo yenye watu walikuwa wanakatakatana sijui campus gani wanapigana kisu zimeisha.
Zimeisha.
Juu sasa hii watu wanakaa uko ready and then unakaa watu wameacha kucheat. Unakaa kama uko na demu yako ni yako unakaa na wewe, hakuna kutafuta wengine. So watu wamekuwa loyal, inasaidia sana. Hii hata nafaa serikali inafaa hata itupee nini
Challenges. Iwapee motisha, iwawekee pesa zenu kwanza kando.
itupee incentives za watu juu tunafunza watu wasikuwe wana cheat.
Watu wasikuwa na cheat. So sasa hivi najua content creation, kazi ya content creation ni kazi ambayo si rahisi. Kutafuta wa couples, kutafuta content, sisi kama content creators tunajua hivyo.
Yeah.
Challenges ni zipi ambazo umekuwa ukipitia?
Oh, sasa challenges umesikia ni kama hiyo moja ya kupigwa mangumi. Hiyo unapigwa mangumi. Wacha tuanzie, sio wacha tuanzie. Unajua mimi mostly nilianza kama comedian, eh. So hata watu wakiona video zangu bado na upload mpaka sasa comedy skits, eh. Though venye zijapick sana unapata hizo ziko na views kidogo. So unajua una kwanza unaenda zenye ziko na numbers, lakini bado nafanya comedy. So kwa comedy wacha niseme ni ile tu kukosa audience. Sababu mi najibelieve ikifika ni kutengeneza comedy skits mi ni mkali, unaona? Lakini sasa before upate ile ama watu tu wana share but they don't even prefer going back to your YouTube. Mi nimefanya videos kama nne hivyo na zika blow up the whole country, lakini unaangalia unaona YouTube bado Haikureflect, lakini video ili trend, ika trend, watu wakashare, ika trend kabisa.
Hakuna return.
So kuna kama hii wakati wa BBI niliact video ika trend vibaya sana. The whole country, mpaka nilikuwa napigiwa simu na watu wa hilo wananiambia hii kitu nimesikia Ingine hapo tulikuwa tuna sasa venye BBI iliisha.
Video ilikuwa video gani hiyo?
So tuka sijui BBI sijui imekufa, sijui tunafanya mazishi as in kitu kama hiyo, lakini ili trend vibaya sana. Though sasa ukiangalia YouTube unaona, I was expecting maybe venye ita trend, At least watu waende YouTube.
Watu wataitafuta.
So unajua watu tu waliwatch tu wakaisha, but they didn't even go back to so that's some of one of the challenges, eh. And then kitu ingine maybe unakosa equipment za kuproduce nini nini, kwa sababu unajua ukiwa paka kaa student hauna pesa za kununua kamera mzuri, computer, nini nini nini. Yeah. Na so tukifikia kama mna leo test ni ile kukosa couples, some couples are violent, wengine wanataka kukupiga, wengine wanapigana wenyewe, wengine tena, yeah. Na njaa, by the way, na njaa inatupiga sana. Tukipiga njaa.
Njaa, serikali iingilie kati.
Eh bana, njaa wewe. Wewe unaenda kutafuta couple siku mzima haupati. Na ukuli.
So Madcaps, tukimalizia tu, ambia watu wa subscribe katika channel yako.
Yeah, so manze,
Na uambie watu kwanza wakitaka kukupata watakupata vipi?
Mimi ukiweza taka kunipata mostly inakuwa kwa nyumba. So sijui huko ndo wanaweza nipata. Ama wananipata aje?
Comedian.
Ama ni kunipata aje?
Like kukutafuta watakupata wapi kwa mitandao? Social media.
Oh, social media.
Yeah.
Social media maybe wanipata Facebook tu, kila mahali ni MC King Shadi Classic. King Shadi Classic kila mahali.
Sio Mad Caps.
So hiyo ni mimi. Sasa unajua sasa mimi nafanyia hiyo Madcaps. So wakitaka kama ni Madcaps bado tena ni Madcaps TV. Madcaps ni MADCAPS TV. Madcaps, yani Madcaps inamaanisha watu Wenye ni kama wayuko na kichwa mzuri, wanafanya vitu funny funny.
Na kwa nini ukaamua, by the way hata nilisahau kukuuliza hivyo. Kwa nini ukaamua ni Madcaps?
Unajua Madcaps ni mad kwanza inamaanisha mtu hayuko normal.
Mtu punguani mtu.
Ama you are doing something in a mad, unaona?
Obnoxious.
So inamaanisha watu wenye wanafanya vitu very funny funny, chiki chiki, vitu zenye tu they are hilarious. Nasikia hiyo kwa kizungu hilarious.
After ukuja na hiyo jina bana, ulikuwa umeona nini? Ama ni wewe mwenyewe ulijiona huko sawa?
So ni venye so mi watu walikuwa wananiambia kijana, una sababu zamani nilikuwa naitwa Smart Joker. Unajua sikuwa najua smart, unajua hata sikuwa na TV, sikuwa najua Smart Joker ni comedian wa church. Sasa mimi kwa shanga kwani wananiita Smart Joker? Wewe nafikiri wananiita Smart Joker juu niko smart na nina joke. Kumbe ni mtu wa church anajiita Smart Joker, unaona? Nilikuja kujua venye nilifika campus kuna mtu
Hata walikuwa wanakuita Smart Joker kwa sababu ni smart na ni joker.
sikuwa najua. Sasa nilikuwa nafikiria kwa nini wananiita hivyo? Sasa ndo nikuja kujua, oh, kuna mtu kwa church anaitwa Smart Joker, alafu nafanya kama yeye. Sasa hiyo ni yeye alikuwa anapiga. Wengine wananiita Eric Omondi, wengine Desagu. Sasa sikuwa najua. By the way, kama kuna na act kama Desagu saa zingine.
Kivipi sasa?
Niongee kama Desagu.
Tuchapie kadi zangu kidogo tu.
My name is Eni Desagu. Mimi ni yao wenye walikuwa wamesimama hapa hivi kwa Rui. So, yeah, hivyo sasa.
Na Smart Joker.
Smart Joker jana. Unajua watu walinichanganya sasa hata sikujua ni siku nilikuja kujua Smart Joker na so ulikuwa swali ilikuwa
Sasa swali ilikuwa umesema watu wakutafute huko, si ndio?
Yeah, kama ni YouTube manzee, neni kwanza YouTube subscribe. Pale tunaleta content kila siku videos 4.
By the way, consistency.
Kwa hizo videos 4 ni loyalty test moja, kuna short skit comedy za kufanya ucheke within me na active videos less than a minute na lazima utacheka. Ukiwahi ona hivi video yangu na ukosa kucheka wewe niulize. So kuna loyalty test, kuna short skit moja, kuna prank, tunafanya ma pranks huko kwa street na kuna nini street interviews. Tunaenda tu tukiuliza watu maswali funny funny nini.
Maswali za street, eh?
Watu wanafurahia sana sana. So endeni manze msubscribe Madcaps TV ama maybe utawapea ka link hapo chini.
By the way, and I will be pinning the umeniambia unajua kizungu.
Yeah, pinning.
Pinning iko sawa.
Pinning ni hiyo kuweka.
Pinning si ni ile kupin hapo kwa comment section.
Oh, sawa, what unpay pin.
Sasa guys, I will be pinning link yake hapo kwa comment section. Guys, amesema kwamba tufike 10K na I'm very sure and I am hopefully kwamba kizungu iko sawa.
Before unaona hiyo 10K. Sasa tuko I think tuko 7 sasa.
Tuko 6 point 7 7.
So before leo tuseme by mid next month, I'm planning a very big celebration. Yeah, pale huku KU tu.
Aya, wapi huko?
Tukifika 10,000 tunakata keki. Na keki kubwa inanitoshana hivi, tunakata keki tunakula.
Wazito.
Wa anybody mwenye ni fan wetu anakuja anakula keki na masoda pale, na bado tutakuwa na mademu.
Yeah.
Kama demu ako single na wewe kama uko single bado unakuja unapatia mtu hapo.
Wa.
Ni sherehe kubwa sana.
Mara hii bana, nawaambia bana mashabiki wetu, mara hii tumeitwa party mingi sana na watu wanasema bwana, tuliambiwa hiyo ingine tufikishe 100K subscribers.
Yeah.
Hii nayo tumeambiwa tufikishe 10K subscribers. Mid next month tunapiga party after party na sasa kuna curfew.
Yeah. Na niko na cameraman wangu, hebu kuja uwasalimie kidogo.
By the way, sorry to forget this gentleman over here.
Huyu ni cameraman wangu mzuri sana. Anatembea na kakangu.
Huyu ndiye ana
Huyu ndo nikipigwa ngumi na make sure ananisaidia.
Yaani huyu ndiye anawateka, anawakunywa huko KU.
Yeah.
So mi naitwa Sam ama unaweza niita Sam the Great, yeah?
Sam the Great.
Yeah, Sam the Great. Mi ni kamera huyu jamaa. I'm Sishadi. We are in the same school, yeah.
Tuambie kitu moja yenye huyu jamaa anakusumbuaga nayo.
Au jamaa, I think sijaiona shida yake. Shida ni yani anakuanga mtu focus. Unajua anakusukuma, jamaa anasukuma maneno yani, anakuambia saa 6.
Lazima tushoot.
Saa 6 tunashoot na hiyo saa 6 ndo mnashoot. Si ati mtu atakwambia saa 6 alafu hiyo saa 6 musema ati mnashoot kitu saa 8 hivyo. Ako sawa. Yeah.
Hamjaifikia mahali labda mkakosana ama mkaletana juu?
Hatujai. Hiyo ndo hiyo sijaiona. Hiyo shida sijaiona. Lakini nafurahia kukaa na yeye, nimejua mambo mingi at least. Sasa niko fiti.
Yeah. Ndi msi yako poa.
Msako fiti.
Unaweza mrecommend aende Churchill.
Tumengoja like within a year maybe atakuwa huko. Hiyo kazi inafanyika. I think Mungu akisaidia tutakufika huko.
Na nafurahia sana kwa sababu kazi yenu ni poa sana.
Yeah.
By the way, Madcaps mnafanya kazi poa sana. Kitu napenda kuhusu nyinyi na napenda kuambia watu wazi ni consistency.
Yeah.
Consistency mko nayo. 4 videos per day guys, it's not easy. It's not very, even not easy. Hata ufiki karibu kufikia easy.
Yeah.
So nataka tukimalizia tu, nataka pia uambie wa subscribe ndio tufunge. Juu huyu anaongea sana, huyu anaongea sana.
Okay, guys, let's subscribe to Madcaps TV. It's a good channel.
Let's support us. Tusaidiane. Alafu Mungu awabariki.
Na pia kwa hii yako wa subscribe.
By the hebu ambie wa subscribe.
Bro, Subscribe kwa yako inaitwa Josh.
Jos Kenya. Josh mnatoanga wapi?
Ni?
Ni Jos.
Oe.
JOS.
Oh, Jos Kenya.
Jina rahisi hivyo na mnashinda
Sasa sisi ni Wakikuyu. Jos Kenya official. Oh, wazi. Pia msubscribe pia ya grow manze. Unajua by the way, subscription is very free. Watu sijui mbona wanaogopaka, it's very free. Yeah, hata ukatu anything. Yeah, tukate.
Yeah, so guys, nataka tufikie hapo kwa leo. Kumbuka guys, kitu cha muhimu ni kwamba fika pale Madcaps, MADCAPS TV. Ukiandika tu hivyo utakuwa umeshafika. Hata ukiandika Madcaps by the way itakuambia tu TV. Ufike tu hapa ama itakwambia Madcaps Comedy. Itakupeleka tu hapo direct. Enda hapo subscribe, sema umetumwa na Jos na utakuwa umefanya kitu cha busara. Na hapa pia usisahau kusubscribe guys. Kumbuka tuna look up to kukuletea watu tofauti tofauti hivi pale. Saa hii tumetoka maeneo ya KU guys and we'll be bringing more people day by day. Usisahau guys, tupatane kwa video next. Na big up my camera person Alex Super 80. Tupatane kwa video next guys.